Simulizi ya John Mutua almaarufu Kaploti. Aliwahi kukaa gerezani kwa miaka 5 na nipo hapa katika mtaa wa Soweto, Kayole, ili kukuletea habari ambapo alishutumiwa kwa mauaji na wizi wa mabavu.
Hiyo ni milango ya jela kufungwa.
Kaploti anasimulia matukio jinsi yalivyojiri mwaka wa 2009.
Before hata all this nilikuwa msanii, lakini msanii upcoming yule anajaribu kuchipuka kwa game, unajua. So ndio mi nijulikane, lazima nitoke nje na most of the shows huwa town. So si mimi nimeenda town kutafuta mashows nini na nini, maklabu, so ile kujiuza. Si mimi nimepiga piga tushoto wangu nikarudi mtaa. Sasa alafu kule zile vitu zafanyika most of the time hufanyika kitu saa 7 saa 8 huko. So
Anasema kuwa enzi hizo mtaa wa Kayole hapa jijini lilikuwa limegubikwa na giza totoro, hali ambayo iliwezesha majambazi kutekeleza wizi na mauaji bila uoga wowote.
So mi nikikuja kupita pale kidogo nakuta majamaa wananyonga mtu pale kwa hiyo base. Unaona? Na maQ hii base watu wanajua ni ya msanii. Una get? So definitely kesho watu watauliza na yeye na ule msanii yeuka na wale mavijana pale kwa hiyo kinyozi yake na hiyo stalls, hizo stalls zake. Si huyu anaweza kuwa anajua hii story. Unajua waka rudi nyuma ile na wana visu nini ni nani? Kunicheki ndio wakani recognize wakakuwa like yeah. Ni kale kama msanii Kenya hii base. Makarau kutokea silibaki tumeumwa si wote. Mzee kufika OC nadhani alipronounce you dead kwa sababu charge sheet sasa ikaekwa plus murder. Kuingia tu kwa hiyo mlango. Hapa nilijua sasa it's me and these other guys. It's me and the administration or it's me and the system. Kama nataka kurudi home itabidi ning'ang'ane nitoke hapa.
Tunamuuliza kuhusu maisha aliyokumbana nayo gerezani.
Realize yenyewe sasa hapa ni story ingine, wakati walitu strip naked wakaanza kutusearch. Kitu moja nililearn kule, tosheka na ugali yako, tosheka na ile yako portion yako umepatiwa. Yani freedom ni kitu watu huwaga wanaipuuza na wanaitania, lakini mzee ni noma. Shabani, yani mtu yoyote, anybody out there na anafaa na cherish hiyo freedom ndogo ya kuweza ati kutoka hapa uende pale, ya kuweza kufanya anything unataka, ya kuweza kulala ile masaa unataka. Cause maQ Kamiti tuko tunalala by saa 10 mshalala, by saa 9 saa 8 mshakula sapa. Na nikisema sapa usidhani ni buffet.
Kwa mujibu wa Kaploti, wengi wa marafiki hawakumtembelea wakati alipokuwa anatumikia kifungo chake katika gereza la kuogofya la Kamiti.
Miaka tatu ukizunguka hivi ma mention tu na kurushwa, mention kurushwa, mention kurushwa. For decongestion ikabidi tutolewe Kamiti, jeshi kadhaa ikaletwa industrial area. Kama bahati yangu ilianzia hapo ya kuenda raia.
Akiwa angali jela, alijiondolea upweke kwa kusoma magazeti. Kusoma kulivuta siku yake ya kuwa huru karibu naye.
Starehe yangu kubwa ilikuwa na hata kila mtu alikuwa anajua kule, ilikuwa ni most of the time nilikuwa naenda kwa Koplo na muomba gazeti. So mimi nilikuwa msee wa kusoma gazeti mpaka wakati niliachiliwa watu wengi walisema kale kamse kalikuwa kanasoma gazeti kameachiliwa. Nilikuwa na ile imani ya itafanyika.
Baada ya miaka 5 aliondoka jela akiwa huru, huru kabisa.
Makizimbani nini nikakesi na dakika ya mwisho nikaachiliwa na ruling section 210 ambayo inasema naweza sue the state for false imprisonment. Yeah. Ulikuwa unakaa ukijua hapa yenyewe sitawahi toka. Milango ni kaa 8 mzee. Lakini hiyo siku zilifunguliwa hizo 8 tu tukatoka fresh yani na tuka noma.
Tulitaka kutazama vitu ambavyo vinampa kumbukizi za maisha ya jela.
Uacha vitu zote jela. Reason ni ati Huwa inaaminika ni nuks, ukibeba ukuje nazo raia zitakufuata, zitakurudisha kule. Mpaka zile nguo nilikuwa nazo niliziachia watu. Wale jamaa marafiki zangu kule ndani waliamini hizi nguo wakivaa pia wataachiliwa.
Minghairi ya matukio mazito kwenye gereza, Kaploti sasa yuko thabiti kufanya muziki wa kuwapa wafungwa matumaini.
Thank God kamwezi kameanguka. Starehe imekuwa kuchekika TV. Soap niliamini ni za madem, leo zinanisaidia masiku kusonga.
Maisha mazito ya gerezani yalimvaa, akaamua kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi yalivyombadilishia maisha yake na kumfanya mtu tofauti. Laban Shaban, KUTV.
Unajua fikiria raia mzee, au sio?